My son sacrificed his life to save me. These powers are not a gift.
Iite Black Adam, movie ambayo imetoka mwaka huu 2022 na ni moja kati ya movie ambazo zimepata promo kubwa sana kabla haijaachiwa rasmi Oktoba 2022. Rate yake ni 6.8 na itakuchukua takriban ya saa 2 na dakika 5 pekee kuitazama movie hii. Makadirio ya pesa iliyotumika kutengeneza movie hii ni dola za Kimarekani milioni 200, na humu ndani main character ni Teth Adam ambaye ni Dwayne Johnson na wengi wetu tunamfahamu kama The Rock. Lakini kwenye movie hii The Rock ametumia majina mawili ambayo ni Teth Adam pamoja na Black Adam. Baadaye baadaye nitakueleza kwa nini ametumia majina mawili ambayo ni Teth Adam pamoja na Black Adam. Story ya hii movie bwana inaanzia miaka mingi iliyopita ambapo takriban ya miaka 2600 BC, yani before Christ, na inaeleza kulikuwako na falme iliyoitwa Kahndaq ambapo mfalme wa falme hii aliitwa King Ahton. Mfalme huyu alitumia uongozi wake ili kupata utawala wa nguvu za giza na ilibidi atengeneze crown, yani taji la kichwani la mfalme iliyoitwa Crown of Sabbac, ambapo lenyewe lilihitaji uwepo wa madini yanayoitwa Eternium yanayopatikana hapa Kahndaq. Utawala wa mabavu wa mfalme Ahton uliwalazimisha watu wa eneo hili kuchimba na kutafuta madini ya Eternium ili akamilishe adhma yake ya kutengeneza Crown of Sabbac. Moja kati ya watu waliofanya kazi ya kuchimba na kutafuta madini ya Eternium alikuwa ni Teth Adam pamoja na familia yake. Changamoto ilikuja pale mtoto wa Teth Adam aliposhindwa kuvumilia uonevu wa King Ahton na kuwataka watu wa eneo hilo kufanya mapinduzi ili wawe huru. Baadaye mtoto huyu alichukuliwa na kuhukumiwa kifo na alipaswa kuchinjwa. Wakati wa hukumu, miungu ya giza ikamchagua mtoto huyu kuwa mpigania uhuru wa falme ya Kahndaq na akapatiwa nguvu za Shazam. Mtoto huyu alipatiwa nguvu za ajabu sana, na aliporejea kwenye ulimwengu wa Kahndaq alikuta mama yake ameuawa na baba yake amejeruhiwa vibaya mno. Mtoto wa Teth Adam akaamua kumpatia zile nguvu baba yake. Cha kusikitisha zaidi, pale pale aliuawa na kikosi cha mfalme Ahton baada tu ya kumaliza kumpatia nguvu za Shazam baba yake. Teth Adam alikasirishwa sana na kitendo hicho na kuamua kwenda kuangamiza kabisa palace, yani jumba la King Ahton. Sasa lengo la zile nguvu haikuwa kuangamiza watu wasio na hatia, bali ilikuwa ni kuleta uhuru kwa raia wa falme ya Kahndaq. Miungu waliotoa ile nguvu ya Shazam walikasirishwa sana na kuamua kumweka kwenye kifungo Teth Adam, ambapo baada ya zaidi ya miaka 5000 kupita, Teth Adam anarudi kama Black Adam kukomboa falme ya Kahndaq. Ni bonge moja la movie ya kuitazama kwa mwaka huu 2022. Hii ni MOVIESUPDATES ya NMG Radio. Endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.